Well, mafunzo haya kwanza ni kwa ajili ya kuwajengea uwezo wajumbe wa bodi, kwanza kufahamu majukumu yao, lakini pia kutuleta pamoja, lakini pia tunaelekea kwenye kutengeneza board charter. Kwa hiyo ilikuwa ni vizuri kuweza kupata wataalamu ambao wana uweledi, wana uwezo wa kutufikisha pale ambapo bodi inataka kufika. Tumejifunza mambo mengi, commitment ya uongozi, tumejifunza effectiveness, tumejifunza mobility, tumejifunza vitu vingi na commitment ya uongozi wa mpira. Kwamba ukiwa kiongozi wa mpira ni mambo gani unatakiwa kufanya na wajue wanachama wako wanataka nini, bodi inataka nini na wachezaji wanataka nini. Kwa hiyo typical haya ni mafunzo kwa ajili ya viongozi wa mpira kuona kwamba ni jinsi gani tunaweza kuwahudumia wapenzi wetu. Kwa hivyo ni mambo mengi ambayo tumejifunza ambayo kwa hakika yanaleta faida kwenye bodi hii.
Kwanza nashukuru, naitwa Asha Baraka, ni moja kati ya wajumbe wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Sports. Mafunzo tuliojifunza leo mengi ni mazuri. Kwanza kutujengea uwezo sisi wenyewe na kujua klabu yetu namna gani ya kuiendesha, pia namna kujua wanachama wanahitaji nini na nini wanachama tunapaswa kuwahudumia wanachama wetu, na pia bodi kwa ujumla, ushirikiano, upendo na utendaji kazi kwa umakini. Na kwa kifupi ni hivyo, na mambo mengine mengi yengine yanakuwa kama ni ya kwetu ya ndani binafsi, lakini kwa kifupi kwa ujumla ni hayo ambayo tumejifunza, namna ya kukaa na management, kukaa na wachezaji na pia hata kuongeza uwezo wa wanachama wetu pia kwa wanawake, na pia hata timu zetu hizi za wanawake jinsi gani zinaweza kusonga mbele, na jinsi gani tunaweza kuhudumia, na jinsi gani pia tuweze kuongeza wanawake wengi zaidi, hasa kulingana na hata kwenye katiba yetu ya Simba utakuta inasema, watu wengine walikuwa wanaelewa tu kwa ufupi kwamba mwanamke ni mmoja. Katiba ya Simba haisemi hivyo, tunasema angalau asikosekane mwanamke. Kwa hiyo kufuatana na hali ilivyo ya sasa hivi tunahitaji wanawake wengi wao viongozi katika mpira wetu huu wa miguu, hususan timu ya Simba ambayo ni mfano kwa nchi yetu ambayo ina viongozi wanawake ambao ni imara.